Si utaacha pesa za kiberiti before uende kazini. Yaani wewe hadi kiberiti hawezi nunua. Mimi nafanya wapi kazi na huwa nashinda hapa kila siku? Pesa huwa nakupea, hakuna kitu wewe usave.
I wonder.
Nitasave aje 200 umenipea kwa wiki mara moja? Wewe ujue venye utafanya, juu pesa nazo sikupei.
Kwani baba na mama hampendani?
God have mercy
Kwa nini?
Huwa mnagombana tu kila siku.
Tukigombana hiyo ndio upendo. James usijali, sina chuki na babako. Mimi naona hata masaa yamesonga, acha nichukue pikipiki niende kazini.
Twende unibebe kwa pikipiki baba.
Unataka kupanda uende wapi?
Nataka tu lift ya pikipiki, huwa nasikia vizuri ikinibeba.
Si uende ubebwe na magari huko kwa njia.
Unadhani mimi ni kama wewe mwenyewe unadandia magari kwa njia?
Huwa anadandia magari wapi? Huwa anadandia matrakta akivuta miwa kwa trakta za Kabras. Wewe mbona unarukia kwa magari? Unajua njia imebeba mambo. James ananidanganyishia.
Sulivuta miwa jana tukitoka shule kwa trakta.
James ndio niletee ile fimbo babu yangu aliniachia 1970 ni deal na huyu mtu.
Mpige tu aende atafute wazazi wake. Mama, Sam alipigana shuleni.
Alipigana kwa nini?
Alipigana juu mtoto mwingine anachukua msichana wake.
Wewe kwenda kwa kila kitu ni kutangaza tu kama mama. Anatangaza ama anasema ukweli? Wewe unaona ni vizuri kupigana shuleni? Nyinyi endeleeni kufuata vitu zangu tutogonyi kwenye kukaa na mimacho kama mibanda.
Na wewe uko na mapua kubwa kama kibuyu ya 20 liters.
Wewe ni mfupi hadi ukitaka kuchuna sukuma unapanda kwa ngazi. Fanyeni hivyo alafu nisikie mmepigana.
Sam anawezi mchongoano, ako na tumbo kubwa kama dunia mzima.
We kwenda kwa babako ni mrefu hadi anapaka mawingu rangi. Sam, hiyo tabia yako nilikukataza. Si James ndiye amenianza.
I wonder.
Wewe unabishana na mtoto ako na akili kama yako.
My Lord.
Mimi naona tu Sam anasikia vibaya juu nilizaliwa.
Unasikia vitu unafanya mtoto anaongea? Hata aende aanze maisha yake after form 4 anasinya tu. Haina shida, kila mara mnarudia tu James. Nyamaza, tunajaribu kurekebisha na unakaidi. Nilikwambia ukuwa askari na unakataa. James, niletee fimbo nipige huyo mtu. Siku moja tena tu kwa njia nitembee nikilia nikiambia watu, "Woi, nisaidieni mimi ni yatima nateseka." Mbona? Juu nikiwaomba pesa mnaninyima. Si ati tunakunyima, tunataka ujifunze kutafuta zako. Nitafuta wapi na uchumi ni mbaya? Si uende kibarua. Kwanza unataka kufanyia nini pesa? Nataka kujenga nyumba yangu. Kwani nyumba yako unataka ikaa aje? Nataka tu ya matofali. Ya matofali na huna hata ndururu. Eh, sasa niko na 500.
My Lord.
Sasa 500 ni pesa.
I wonder.
Anajua bei ya tofali moja ni pesa ngapi? Si ni shilingi 10. Ama niko na idea ingine hapa. Idea gani? Juu matofali ni expensive, ninunue shortcake zitumike kama matofali. Wewe kichwa yako ni mbaya. Sio kichwa mbaya, kwanza hizo ni mingi, zinaweza jenga hata ghorofa. Ni sawa, wewe fanya kitu unafikiria.
Relax.
Kwanza nikijenga nyumba na shortcake, sitakuwa nasikia njaa. Juu nikisikia njaa, nakula ukuta. Mnaona aje hiyo idea? Hakuna kitu kama idea hapo. Ama basi nikuwe msanii alafu mnisupport. Sasa wewe uko na talent. Si niko na talent, kwani unanidharau? Imba wimbo moja tusikie. They call me bank 'cause I have a lot of money, like Illuminati. I'm crazy. I wish to dream with my cousin. My parents are lazy. They don't want to support my music. Tafuta kazi ya kufanya, acha ujinga. Wewe ni kama unataka kuingia kwa mashetani. Sam, hiyo nyumba yako inakaaje? Siko tu vizuri. Vizuri wapi? Nyumba inakaa ya machokora. Kwani naumia wapi? Si mimi ndo nalala huko. Unajua uchafu ni mbaya. Hata nyoka zinaweza ingia kwa nyumba. Acha ziingie, nitafungua tourist attraction yangu. Kwani unaishi kwa forest ama nyumba? Mnatamani hiyo nyumba ama shida ni nini? Tutakujengeaje nyumba tena tuitamani? Ungeacha aendelee tu kulala kwa jikoni na makuku. Akiendelea hivyo, nitamhamisha kwa hiyo nyumba nirendishe nipate pesa. Alafu mimi nilale wapi? Kwa jikoni? Mkinipeleka kwa jikoni mtapata kama nimerepu kuku zote hadi majogoo mpate kama zimekufa. Wewe badala ya kuongelea kuwa unasema vitu na kurepu majogoo. Nani hao wa hiyo msahau? Utafute msichana mmaragoli kama mamako umuoe. Mimi ni wao watu wanapenda kugombana, siwezi. Kwani utaoa wapi? Mimi nataka kuoa mchina mweupe kama mwizi, mtoto soft soft. Huwa na chat na yeye TikTok. Wewe bado unafikiria kama mtoto. Pesa zake zinakuliwa na Wachina hata hii waona, tulizaa shoti waya. Na wewe kwani ulikataa kutafuta kazi? Nifanye nini kazi saa hii? Inafaa uanze kujitegemea. Na ngoja kuinherit mali yenu na mnaniambia nitafute kazi. Kuinherit ya nani? Hizi vitu nitaanza kuuza uza ukiingia nikule pesa pole pole. Si uenda tu kuwa askari, si ulimaliza form 4.
Nani akuwa askari? Ikiwa hata Cleophas Malala anataka kunipeleka kwa ujeshi, nikamwambia sitawezana. Kwani nini hauna ndio ifanye usiwezane? Unataka Alshababu wanilipulie Somalia? Ama mnataka Gen Z waniue? Nyinyi ni kama mnipendi.
My lord.
Unadhani kuwa jeshi ni mchezo, unakula nyama ya simba. Wewe ulienda kwa ukapata wanakula nyama za simba. Wa unacheza na mimi, mtu nakaa na majeshi, tukivuta sigara za wadosi. Sigara za wadosi ndio gani? Haujui hizo sigara zinanuka marashi, zinauzwanga 50 bob. Unatumia hadi sigara? Si ndio? Utoke hii boma utafunza James tabia mbaya. Wewe na mtrain tu pole pole, pia atakuwa jeshi kama mimi. Hapa kwangu utaama. Nihame nikienda wapi na hapa ndio home. Sam, ni maneno gani yanasikia wamama wakiongelea? Maneno kama gani? Shi. Wewe hakuna kitu umefanya. Kama ni kuongea sukue kile na kitu unasema, unaficha ficha nini? Ati umeiba kisiagi ukiwa na mfanyakazi wa Mama Deno. Nani amekuambia hiyo sasa? Hiyo ndio CV yako yenye inatembea saa hii.
My lord.
Nyinyi mkiona mimi naweza iba kisiagi. Inasemekana mmeiba kisiagi tena ya grade 1 mkaenda kuuza kwa scrap. Unajua mama, saa zingine ongeanga vitu unajua. Wewe uliniona nikiiba kisiagi. Hata kama hukuiba, wewe unatembea na mfanyakazi wa Mama Deno. Nilikataza kutembea na watu haujui wanatoka wapi. Ajua hata Mama Deno ni mtu aina gani, anaenda huko anakaa na huyu mfanyakazi. Sasa hiyo mfanyakazi amekimbia, wewe ndio umebaki na sifa zake mbaya. Nilikwambia nikupeleke ukoo askari, ukakataa. Ona sasa umeanza kujiunga na vikundi vibaya. Unafanya nini hapa sasa? Ungekuwa unapata pesa zako. Sasa ni kama mnalazimisha kitu sitaki. Ni sawa, nipelekeni huko nijifunze training, alafu nikitoka kwa nikuje niwalipue marisasi. Unaona vitu huyu mtoto anaongea? Ni kama ameanza kutumia mihadarati.
Wonder.
Tunajaribu kumpea advice, asikii. Unaona venye ni kiburi, wazazi wake wanamuongelesha na anaenda nje. Mimi sina la kusema, yamenishinda.